Unikande vizuri sawa? Nikande bwana.
My Lord, I wonder.
Nikande vizuri.
Eh?
Hebu kwanza nikalia kwa juu hapo.
Eh?
Nikalia kwa juu.
Kwa
Unanikandaje hivyo? Kaa huku juu.
I wonder.
Unanikandaje hivyo? Na unikande vizuri, sawa?
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo
hivi
Shusha nguo kwa chini.
nguo tena?
Shusha nguo chini.
Hello.
Nikande vizuri, usinikande kwa kuniumiza kama unakanda chapati, sawa? Ah, sio mandazi, sio unga wa ngano huu. Nikande vizuri. Sio unga wa ngano huu mwili baba.
Sawa bosi.
Oh my
Nikande huko nyuma chini.
Hmm? Hmm?
Nikande chini huku.
Hapa
Hii imeenda.
mlango unagongwa.
Nani?
Hiyo si sauti ya mume wako kweli?
Mume wangu leo.
Hem, tulia, mimi niende wapi sasa?
Lala, lala basi.
Nilale? Sasa hapa
Nakuja mume wangu.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye
sasa wewe hapa utaniona wewe.
Mume wangu nakuja, natoka bafuni.
My Lord, I wonder. Eh? I wonder.
Oh my.
Wewe ulikuwa unafanya nini muda wote nagonga hodi, ndio maana unisikia au?
Hii imeenda.
Eh?
Nilikuwa bafuni.
Afuni muda wote nagonga hodi.
Ndio. Sasa ningekufungulia mume wangu jamani, nipo uchi.
Haya, na hii minguo imejaza kitandani hapa vipi?
Ah, nilikuwa nimefua kwao, nimeanua nikaziweka hapa, hata sijakunja. Baadaye nitakunja mume wangu.
Wewe mvivu mvivu kweli kweli.
Sasa unakaa twende sasa ukaoge kwanza.
Chakula kile umepika?
Ndio mume wangu nimepika, lakini nikaoge kwanza.
My Lord, I wonder.
Mbona lazimisha na njaa eti.
Eh?
Hem, fanya kwanza mpango chakula kwanza nile hapa kwanza.
Sasa mume wangu nitakuandalia chakula bado unanuka jasho.
I wonder.
Yangu nielewe basi. Kazini sijala, niandalie chakula nile. Kwanza mimi leo siogi. Huko kazini yenyewe nimeoga sana tu. Asubuhi nimeoga, mchana nimeoga, mimi siogi leo. Niambie chakula nile nilale, nimechoka kwanza. Sawa. Mbona mndani nasikia harufu kama kiberu beberu hivi?
Ah, mume wangu itakuwa ndo wewe, kwa sababu wewe nakwambia nenda kaoge unakataa.
Hivi wewe umeoga kweli?
Mume wangu si nimetoka bafuni, wewe ndio hujaoga, inabidi ukaoge. Na maana nakwambia kaoge, kibeberu beberu kimetoka wapi humu ndani wakati mimi nimetoka kuoga? Wewe ndio na kibeberu inabidi ukaoge.
Wewe harufu haitoki mbali. Iko hapa hapa. Hivi nguo zimekauka kweli hizi?
Ndio, sema
Hello.
Nguo zimekauka?
ndio leo nimefua nguo nyingi mume wangu, ndio maana unaona hivyo mpagumu mpagumu. Nguo leo nimefua nyingi. Yaani zote ndani humu nimefua mashuka ndo nikaweka hapa, ndio maana unaona pagumu pagumu. Wewe ndio umejamba. Nasema una kibeberu na kibeberu, kumbe mwenyewe umejamba.
Hamna mke wangu, nilikuwa nimebanwa yani. Wewe unanisaliti. Unanisaliti. Blaza, unalala na mke wangu?
Kasongo yeye mobali nanga.
Wewe. Shika, naomba uchukue vitu vyako uondoke, sikutaki tena ndani kwangu. Sawa? Sawa kijana, naomba uchukue vitu vyako uondoke maana niliishi na wewe vizuri kama ndugu yangu kabisa.
Sasa
Nimekuta hapo fanya kazi za ndani. Unakuja kulala na mke wangu. Unakuja kulala na mke wangu.
blaza, ungenisikiliza kwanza, mimi sijalala naye. Yule pale aliniita kwa ajili ya
Wewe, macho yangu mawili nimekuona wewe.
basi. Sasa tufanye hivi, Hapo unaniaibisha. Ngoja kwanza niingie ndani nivae nguo ili niweze kuondoka. Sasa naondokaje hivi na naanzaje kupanda gari hivi?
Umesemaje? Nakuaibisha? Yaani mimi nakuaibisha au unaniaibisha mimi? Wewe kulala na mke wangu? Wewe unataka kufanya je naibisha mimi? Eh?
Sawa sawa, yaishe basi.
Ah, naomba chukua. Ondoka. Ondoka.
Kama unamfukuza na wewe uondoke.
Sasa mimi mke wangu nimefanya nini?
Huwezi kumfukuza wakati mimi nimemleta mwenyewe, alafu namlipa mshahara. Alafu wewe unakuja watu naambia ondoka ondoka, ondokeje? Wewe hapo umekuja umetoka kazini, umeingia na shilingi ngapi hapa?
Mke wangu mimi unanifananisha?
Umekuja na shilingi ngapi na kuuliza, alafu unamfukuza unamfukuzaje? Unachukua maamuzi tu bila hata ya kuniuliza.
Sasa mke wangu mimi kwa unanifananisha na wewe mfanyakazi?
Wewe sikiliza.
Mimi mume wako.
Unaingiza shilingi ngapi humu?
Hata kama mke wangu.
Wewe ni nani humu ndani mpaka unajichukulia maamuzi ya kumfukuza huyu?
Mke wangu anazungumzika.
Yaani wewe nakulea halafu naanza kumfukuza wewe. Yaani wote hawa nawalea wote.
Mke wangu anazungumzika afu sinaibishe mbele za watu hapa tupo nje mke wangu.
Nisiko kwa wewe umwaibishi.
Ah, mke wangu na wewe hata utaniwi.
Hebu toka hapa.
Kasongo yeye. Mobali nanga. Kasongo mbona wewe.
Nyie, wewe na wewe, naombeni mnisikilize. Hapa kila mtu ana majukumu yake. Sijui mmenielewa? Wewe una majukumu yako na wewe una majukumu yako. Wewe ni basha wangu na wewe nimekuleta humu kama kufanya kazi, kunifulia, kuosha vyombo, kudeki, kunikanda mgongo na kumfulia huyo. Sijui unanielewa? Kwa hiyo zingatia majukumu yako. Na wewe humu ni basha wangu. Kwa hiyo huyu usimuingilie kwenye kazi zake.
Kwa hiyo madam, unamaanisha huyo hapo namlea eh? Yaani ni kibenteni eh?
Haya kuhusu.
Eh? Basi madam wewe naye utaniwe. Haya.
Kwa huyu usimuingilie kwenye majukumu yake. Ukinikuta na nikanda mgongo, wewe pisha pembeni, endelea na kazi zako. Sijui unanielewa? Na wewe ukimkuta huyu yupo ndani humu anafanya kazi yake, usimuingilie, mpishe pembeni, kafanye kazi zako za nje. Sijui mnanielewa?
Lakini mpenzi wangu, sasa huyu hapa tumemleta kwa ajili ya kufanya kazi za ndani au aje kunisaidia hadi kazi za kitandani? Eh?
Wewe naomba unisikilize, ako kamdomo wako katakuponza.
My Lord, I wonder. Eh?
Nimeshakwambia huyu ana kazi yake na namlipa mshahara hapa, afu unaanza kunipangia nini wewe? Naomba ukae kwa kutulia, sawa? Na wewe fanya kazi zako, afu wewe nipishe, nataka nikande mgongo. Pisha bwana. Wewe njoo huku nikande mgongo. Toka huko.
I wonder.
Pisha huku bwana, nikande mgongo.
Hii imeenda kabisa.